Naam, asante na karibu tena tuweze kusonga mbele na kuendelea na sehemu ambayo tuliweza kuachia katika video yetu iliyopita kuhusu mambo ambayo yanaendelea sasa hivi katika mahakama ya masjala ndogo ya Dar es Salaam katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu. Mtazamaji, kabla tusonge mbele zaidi ni kugusia kionjo tu ni kwamba majaji watatu wanaosikiliza kesi ya Tundu Antipas Lissu wakiongozwa na Jaji Ndunguru sasa wameweza kuahirisha kesi hiyo ya TunduLissu tena hadi tarehe hii mpya. Lakini kabla tuendelee na pale ambapo tuliweza kuachia awali, bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii. Mheshimiwa TunduLissu anaendelea na mahojiano yake na Detective Koplo Michael ambaye ni afisa wa polisi na shahidi wa Jamhuri, na mahakama inazidi kuwa tulivu huku maswali yakizidi kuwa makali. Anauliza ikiwa P8 kijana aliyetajwa hapo awali alikuwa ametenda kosa lolote. Afisa huyo anamjibu TunduLissu kuwa ni kweli P8 alikuwa ametenda makosa. TunduLissu anafuatilia mara moja kwa kuuliza iwapo taarifa ya kijana huyo P8 imewasilishwa mahakamani. Afisa huyo anakiri kuwa hajaleta taarifa hizo. TunduLissu anasisitiza zaidi na kuuliza kama kuna kesi iliyofunguliwa rasmi dhidi ya kijana huyo anayefahamika kama P8. Afisa huyo anajibu kuwa hakuna kesi iliyofunguliwa. TunduLissu anauliza iwapo hadi leo hakuna mashtaka yoyote yaliyofunguliwa. Afisa huyo Koplo anasema hajui kwa uhakika. Mabadilishano hayo yanaleta mvutano unaoonekana miongoni mwa waangalizi walioketi nyuma ya mshtakiwa. Kisha TunduLissu anasema kuwa RCO alimwagiza afisa huyo kuchukua maelezo ya shahidi mahususi kwa kesi ya TunduLissu. Afisa huyo mwanzoni anakanusha toleo hilo la matukio. TunduLissu anasoma taarifa maandishi ya afisa huyo mwenyewe ambapo inarejelea kuandaa shahidi katika kesi ya TunduLissu. Afisa huyo anakubali kwamba kweli aliandika maneno hayo licha kukataa mwanzoni. TunduLissu kisha anauliza kama walikuwa wanaandaa kesi dhidi yake. Afisa huyo anakanusha kuwa hiyo ilikuwa nia. Lissu anauliza moja kwa moja walikuwa wanaandaa nini? Afisa anajibu kwamba walikuwa wakitayarisha ushahidi wa kesi. TunduLissu anauliza kesi gani? Na ofisa anajibu kuwa ni kesi ya mshtakiwa. Vicheko hutiririka katika chumba cha mahakama kabla ya amri kurejeshwa. Maswali hayo yanahamia kwenye madai ya vitisho dhidi ya serikali. TunduLissu anamtaka ofisa huyo awaeleze majaji ni wapi katika kielelezo cha D5 aliandika taarifa yoyote ya moja kwa moja ya maneno yanayodaiwa kusemwa na mshtakiwa. Afisa anajibu kwamba alirekodi tu kile shahidi alimwambia. TunduLissu anauliza kama yeye binafsi aliandika nukuu zozote za moja kwa moja. Afisa huyo anakubali kwamba hakuandika chochote mahususi kuhusu maneno ya mshtakiwa mwenyewe. TunduLissu anauliza kama afisa huyo alirekodi madai yoyote ambayo mshtakiwa alichapisha taarifa mtandaoni. Afisa huyo anakiri kwamba hakujumuisha taarifa hizo katika taarifa yake ya maandishi. Kisha TunduLissu anageukia suala la mageuzi ya katiba na wito wa tume huru ya uchaguzi. Anauliza kama kudai mageuzi ya katiba ni kosa la jinai. Afisa huyo anajibu kuwa si kosa la jinai. Kisha upande wa utetezi unauliza kama kuhamasisha wananchi kutafuta katiba mpya na kuzuia uchaguzi ni uhalifu. Afisa huyo anajibu kuwa ni kosa. TunduLissu anauliza mara moja ni kosa gani mahususi chini ya sheria. Afisa huyo anajibu kama yeye si mtaalamu wa sheria na kwamba mawakili wangekuwa tayari kujibu. Chumba cha mahakama kinajibu kwa upole uandikishaji. TunduLissu azidi kumpinga ofisa huyo shahidi, akimtaka kutaja kifungu chochote cha katiba kinachodaiwa kukiukwa. Afisa huyo anasema hajui kosa maalum ambalo mshtakiwa ameshtakiwa nalo. TunduLissu anajibu kuwa ofisa huyo anaonekana kutofahamu misingi ya kisheria ya tuhuma hizo. Kisha anaarifu benchi kwamba hana maswali zaidi kwa shahidi. Jaji mfawidhi Ndunguru atoa wito wa kuhojiwa upya na upande wa mashtaka. Wakili wa serikali Ignas anainuka na kusema ana maswali mawili. Anamtaka afisa huyo kufafanua alichomaanisha hapo awali kwa kusema hakuna tofauti kati ya taarifa yake ya maandishi na ushuhuda wa mdomo. Afisa huyo anaeleza kwamba alimaanisha kwamba kimsingi hakukuwa na tofauti katika data. Kisha mwendesha mashtaka anamtaka afisa huyo kufafanua maelezo yake ya awali kwamba hakujua shtaka hilo. Afisa huyo anajibu kuwa anajua shtaka hilo ni uhaini. Anaongeza kuwa uhaini ni mpana na unaweza kujumuisha uchochezi na uharibifu wa mali. Upande wa mashtaka unaonyesha kuwa hayo ni maswali yote walionayo.
Kisha Jaji Ndunguru anawauliza upande wa mashtaka jinsi wanavyotaka kuendelea. Wakili wa serikali mwandamizi Renatus Mkude amesimama na kuomba kesi hiyo iendelee Jumatatu. Hakimu anauliza kwa nini shahidi mwingine hawezi kuitwa mara moja, akibainisha kuwa kesi inaweza kuendelea hadi saa 11. Mkude anajibu kwa heshima kuwa muda umekwenda sana na anaomba ahirisho hadi Jumatatu. Baada ya mashauriano mafupi na majaji wenzake, Jaji Ndunguru anatangaza kuwa mahakama hiyo itarejea Jumatatu saa 3 kamili asubuhi. Karani anaamuru kuahirishwa rasmi. Chumba cha mahakama kinarudia tamko lililozoeleka la mahakama kuu huku kila mtu akiinuka. Kikao hicho kinamalizika kwa waangalizi kuwasilisha taarifa zao huku mshtakiwa akitolewa nje chini ya ulinzi mkali wa maafisa wengi zaidi ya 16, na taratibu zinapangwa kurejea mwanzoni mwa wiki mpya ambayo ni siku ya Jumatatu saa 3 asubuhi. Mtazamaji, tufahamu ya kwamba huyu si shahidi wa mwisho katika kesi hii ya TunduLissu inayoendelea mahakamani Dar es Salaam. Huyu ni shahidi mmojawapo tu ya mashahidi wengi ambao wamekusanywa, na mashahidi hao wataendelea kuletwa mmoja baada mmoja mahakamani hadi tarehe 6 Machi mwaka 2026, ambapo majaji hao huenda wakatoa uamuzi wa mwisho kuhusiana na hatima ya Tundu Antipas Lissu. Je, atapatikana na makosa au la? Ilitarajiwa ya kwamba leo huenda kungeletwa shahidi mwingine hadi saa 11, lakini kesi hiyo ililazimika kukamilika kabla ya hata saa 11. Hii ni baada ya mawakili wa jamhuri ama wa serikali kusema ya kwamba hawawezi kuendelea leo kwa sababu shahidi wao hawawezi kumleta muda huu, na wakaomba mahakama hiyo iweze kuahirisha kesi hii hadi Jumatatu, ambapo kesi hii itaweza kung'oa nanga ama kuanza saa 3 asubuhi. Kama nilivyokueleza hapo awali, kesi hii ya TunduLissu ni kesi ya uhaini ambayo imepatiwa nambari 19605 ya mwaka 2025. Hii ni kwa wale ambao hawafahamu hili, na kesi hii inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, na itaweza kuendelea tena siku ya Jumatatu. Ikumbukwe kuwa kesi hii ya TunduLissu inayomkabili sasa inasikilizwa kwa mfululizo hadi Machi tarehe 6. Hii inamaanisha ni karibia mwezi mzima itaweza kusikilizwa kesi hii mwaka huu, ambapo pia kesi hii iliweza kuanza juzi na ikaendelea hadi leo siku ya Ijumaa, na itazidi kuendelea hadi tarehe hiyo iliyowekwa ya tarehe 6. Hivyo basi ningependa nikamilishe ripoti hizi na nakushukuru sana kwa kuungana nami tangia juzi katika ripoti hizi za moja kwa moja kutoka ndani ya mahakama ya masjala ndogo ya Dar es Salaam katika kesi hii ya uhaini inayomkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Tutaweza kuendelea tena na ripoti hizi za mahakamani Jumatatu saa 3 asubuhi ili uwe wa kwanza kupata ujumbe endapo ripoti mpya tutaweza kuzipakia. Bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na ukumbuke kubonyeza kialama hicho cha kengele. Ukifanya hivyo utatumiwa notification ama ujumbe kwenye simu yako wakati ambapo mapya yataweza kujiri mahakamani ama nchini Tanzania katika ulingo ama uwanja wa kisiasa. Ni hayo tu mtazamaji, bonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako kwa taarifa zetu zingine zaidi.